Hali ya afya ya raia wa Tanzania ambaye ni frateli wa shirika la wamisionari wa Afrika, yani White Fathers, mzaliwa wa parokia ya Kabanga, jimbo Katoliki la Kigoma, Frateli Dominic Melchiori Mahinini mwenye umri wa miaka 27 pamoja na Padri Paulo Sanongo waliotekwa na watu wasiojulikana Agosti 3 majira ya usiku nchini Nigeria zinaendelea vizuri. Akizungumza na chombo kimoja cha habari cha kitaifa nchini Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana amesema hali ya mateka Frateri Dominiki na Padre ni njema, wanaendelea vizuri na kwamba jitihada za serikali ya Nigeria kwa kushirikiana na ubalozi wa Tanzania na mamlaka ya askofu wa jimbo alipokuwa akiishi zinaendelea. Amesema serikali ya Nigeria imekuwa ikipambana na uhalifu wa aina hiyo na watekaji kwa kutumia jeshi, ndege na helikopta za kivita na wanajeshi wa ardhini. Ni vita ya juu na chini ya ardhi. Tuendelee kuwa na subira, mazungumzo yanaendelea. Tumeambiwa kuwa hali yake Frateri na Padre afya zao ni njema kabisa hadi kufikia jana, amesema Balozi Dr. Bana. Aidha, balozi huyo amesema kuwa suala la maisha ya Mtanzania yeyote aliyepo nje ya Tanzania ni dhamana ya ubalozi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo wanaenda nalo kwa umakini sana ila Watanzania wawe na subira.